Mimi na nichukue kama ni presidential endorsement, kwa sababu kama mkuu wa nchi, mwananchi namba moja anaposema kwamba anakuamini na ana wish, anatamani ukaongoze jimbo lako la Tandahimba, kikweli ni kitu kikubwa sana.
Na natamani uende.
Ule ni kama muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu na hauwezi kufutika. Na kiukweli I really appreciate that. Na mimi mwenyewe sikuamini, nilitoka mpaka machozi ile siku nasema kweli. Lakini pia haijanivimbisha kichwa, imenifanya nichukue kama changamoto, lakini pia mimi ni kijana na imeniwekea kama ulinzi fence ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo huenda kwa ujana ningefanya, lakini ikitokea naona kabisa kwamba sasa nitafanya hivi kweli nitakuwa ninamwangusha hata mheshimiwa ambaye ameniendorse na kusema kwamba ananiamini. So imeweka kama muhuri na fence, lakini pia ni kama ulinzi kwangu mimi. Yaani kuna vitu ananiwekea limitation siwezi tena kuvifanya ambavyo kwa ujana wangu na usanii wangu huenda ningefanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. Kwa kiukweli namshukuru sana mheshimiwa. Na mengine ni mazungumzo ambayo chini ya kapeti baina yangu mimi na wahusika.
Ila kuna kandoto labda, yani Deuce, unajiona kwenye kutenda hicho kitu au
Kabisa, kwa sababu kama mkuu wa nchi anakuamini unaona kabisa kwamba you can do this.
We nani bwana useme hapana.
nani kabisa?
Ya, nafikiri ni jambo jema na sisi tunakuombea kila la heri.
Kabisa. Kikweli ni kati ya watu ambao wanaombea kwa Mungu sana kila siku, kwa sababu.